Sibu Mkomwa yupo pale Dodoma kufuatilia kwa karibu kabisa juu ya maandalizi ya pambano hili.
Kile ambacho walikuwa wanakipambania kwa muda mrefu wakazi na wapenda michezo hapa Dodoma, hatimaye yamesalia masaa machache kwenda kutimiza ndoto yao ambayo walikuwa wanaipigania kwa muda mrefu, kuwa na timu ambayo inashiriki ligi kuu soka Tanzania bara ambayo itawapa fursa ya kuziona timu za Simba pamoja na Yanga zikija hapa jijini Dodoma na kucheza na timu yao. Timu ya Dodoma Jiji ambayo imepanda ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliopita, kesho katika uwanja wa CCM Jamhuri itafanikiwa kucheza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10 kamili jioni hapa Dodoma. Kuelekea katika mchezo huo, katibu mkuu wa kikosi cha Dodoma Jiji Football Club Johnson Fortunatus ameeleza kile ambacho wakazi, viongozi, wachezaji pamoja na benchi la ufundi wana matumaini makubwa ya kwenda kupata ushindi mbele ya kikosi cha Simba Sports Club ambacho chenyewe kinapambana kuhakikisha kwamba kinatetea ubingwa wao wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Well and good, kila kitu kiko vema. Wachezaji wetu wapo wazima wa afya, wana morali kubwa, lakini wako pia timamu kiakili na kimwili kuhakikisha kwamba tunashinda mchezo wa kesho. Hiyo ndio strategy ambayo tumeweka sisi kama management, pia katika maeneo yetu ambayo tunapaswa kufanya moja mbili tatu, na sisi tumekamilisha. Lakini pia nimefanya mazungumzo na watu wa technical staff, mmoja amesema hakuna shaka. Kwa sasa maeneo yote matatu, kwa maana management, technical staff na wachezaji, tumekubaliana na kufanya majumuisho yale ambayo tulikubaliana, nani afanye nini, nani afanye nini. Kwa hiyo tumefikia hatua sasa ya kutekeleza. Sasa kubwa zaidi tunarudisha kwa wachezaji wenyewe, ndio watekelezaji wa mwisho, kwa maana ndio wanaoingia katika pitch. Lakini kwenye kile ambacho wamefanya, naona morali yao iko juu na ari ni kubwa sana. Kwa hiyo hopeful tutaendeleza ule utamaduni wetu kutokupoteza mchezo katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma.
Unawahakikishia vipi sasa wale mashabiki ambao wanatamani kuiona Dodoma kesho ikipata matokeo mbele ya Simba, ukiwa kama katibu ambaye unaratibu mambo yote ya uongozi pamoja na timu pia kufanya vizuri ambayo inaongozwa na benchi la ufundi?
Kwanza ni washukuru sana mashabiki wetu, wamekuwa wakihanikiza sana na kuleta hamasa kwenye michezo yetu almost yote tu. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba sisi kama management tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba na wao watoke uwanjani wakiwa kifua mbele, wasitoke wakiwa na majonzi. Strategy tuliweka kama nilivyosema mwanzoni, strategy ya ushindi. Kwa tofauti na ushindi, labda sasa wapinzani waje kutafuta sare, wao watafute sare, lakini sisi mkakati tuliweka ni kuchukua pointi tatu tu ili kujiimarisha katika jedwali la ligi ili kukaa katika eneo salama zaidi.
Simba Sports Club hii leo wamefanya mazoezi hapa katika uwanja wa CCM Jamhuri, ambapo baada ya mazoezi kukamilika, kocha mkuu wa kikosi cha Simba Sports Club Mfaransa Didi Gomez akaeleza imani yake kubwa ya kupata matokeo mbele ya Dodoma, huku pia akiainisha ubora wa kikosi cha Dodoma Jiji Football Club ambacho hakijawahi kupoteza mchezo wowote katika uwanja huu wa CCM Jamhuri.
It will be a tough game, but we are ready to fight. It's very important. We have a free match in our hand, and we must win free time. Okay, so the first match is tomorrow against a good team of Dodoma. Okay, I watched some of their match, and they are consistent. But we need to give all in the ground tomorrow because it's very important to minimize the step with Yanga. Like I say, we have free match in the end, and everything is possible. We are very committed, we are very motivated, and also we are confident because we just won the Simba tournament. It was a good thing for us, so we are ready.
Tunafahamu kwamba Simba Sports Club pamoja na Young Africans ni timu ambazo zina mashabiki wengi hapa nchini, na kila wanaposafiri katika mikoa mbalimbali basi hujizolea mashabiki wengi, lakini pia fursa ya biashara huwa inaongezeka katika mji husika. Hapa katika jiji la Dodoma fursa ya biashara imeongezeka sana.
Biashara bado bwana. Biashara kwa sababu tumekuja jana, si wengine mpaka leo biashara bado haijachanganya.
Lakini kuna sehemu ukienda unakutana kwamba na jezi za Yanga. Hii inakuwaje kwamba mechi inamhusu Simba na Dodoma, lakini Yanga pia jezi zao zinauzwa?
Si kutokana na kila sehemu ukienda, si watu wote wapo, Yanga, Simba, mashabiki wote wapo wanataka jezi. Na sisi wafanya biashara tuna timu yani, sisi tunafanya biashara. Kwa lazima tuwe na jezi zote.
Okay, nikushukuru sana. Uko fresh?
Kama kawaida.
Vipi bwanangu, bodaboda imekuwaje? Hali ya sasa hivi ya biashara imekuwaje?
Kwanza hapa si unaona hapa hivi abiria huyo hapo mzee ananiambia nikamchukue hapo hivyo. Saizi ni sisi tunapiga zetu hela tu mzee. Hapo mambo ni fresh tu saizi mwanangu. Hauwezi amini yani.
Kwa maana hiyo mnaomba kabisa hizi timu ziwepo, ziwe zinakuja mara kwa mara huko.
Kwanza hapa hivi tunaomba ipande hii, alafu tuna hii JKT, tuna ile Fountain Gate nayo inakuja. Yaani hapa hivi si ni kupiga hela tu mzee. Sisi tunazichanga tu mzee baba.
Okay, nikushukuru sana.
Haina maneno.
Dodoma hivi sasa inapendeza sana.
Dodoma kesho kuna mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sports Club. Lakini pia Ijumaa kuna Serengeti Festival pamoja na Jumamosi. Mimi kutoka hapa katika uwanja wa CCM Jamhuri mjini Dodoma, mimi ni Nasibu Mkomwa na hii ni Sports Extra Clouds FM.
Asante Nasibu Mkomwa kutoka Dodoma kwa kutujuza kinachoendelea. Huu ni mwisho wa mwezi, tarehe za mwanzo mwanzo za mwezi, wazee wa check Dodoma, mechi imeingia hapo. Mnyama na Dodoma Jiji. Kwa hiyo watu sasa hivi ukiangalia Dodoma wanapendeza tu.
Nakosa vipi kwenda Dodoma? Kwa sisi ambao tumepata.
Mkoa unaongoza kwa kuwa na cheki nyingi kuliko mikoa yote nchini ni Dodoma.
Cheki unamaanisha fedha? Yaani cheki za fedha au?
Ndio maana yake sasa.
Ah.
Cheki zote zinaenda kusainiwa kule, signatory wote si wako kule.
Bwana wewe.
Watu wanatoka Geita wanapeleka cheki Dodoma, zinasainiwa wanaondoka.
Kwani Coutinho, wewe Coutinho vipi?
Tumhamishie Dajudi kule ni?
Wanatoka Dar es Salaam pale ni kitivo cha kusaini zile cheki.
Kisivo. Watu wanawaka.
Kwani unafikiri sisi tunaita kwamba kila mtu akitembea wanatembea na cheki mfukoni, nafikiri tunazungumza tunamaanisha nini?
Mimi mwenyewe huwezi kunikuta Dar es Salaam weekend hii. Sasa wewe mabosi wote wako kule mimi. Nakwenda kuomba Mungu kidogo.
Simba Dodoma Jiji. Naamini ni mechi ambayo itatoa burudani kwa wakazi wa Dodoma kwa namna ilivyo, na Simba wachezaji wake wana advantage kubwa.
Bila shaka.
Wengine wametoka kwenye tournament ya CHAN, wengine walikuwa hapa kucheza mashindano yale ya Simba Super Cup, na Dodoma Jiji nao walijipanga vizuri wakacheza hadi mechi za majaribio. Kwa hiyo si mechi nyepesi kwa pande zote mbili, ni namna utakavyokuja ndivyo pengine unaweza ukaondoka hivyo hivyo.
Ni kweli kabisa, na ukiangalia trend ya Dodoma imepanda msimu wao wa kwanza, so far hawajafanya vibaya. Nafasi ya 10 katika msimamo, alama 22, wamecheza michezo 17, kesho mechi yao ya 18 wanalingana na timu nyingine ambazo almost imecheza michezo 18. Na wasifu sana kwa sababu wameonekana kuwa wazuri katika uwanja wao nyumbani. Wanacheza vizuri sana.
Hawajapoteza pale zaidi ya sare.
Hawajapoteza pale nyumbani. Na nafikiri ni mkakati kwamba moja kati ya silaha ya kubaki katika Premier ni kuhakikisha kwamba unatumia home advantage kuweza kupata matokeo, na kwa asilimia kubwa sana wameweza kufanikiwa hivyo. Lakini pia ukiacha of course wana changamoto katika defense, lakini bado wana faida ya mchezaji mmoja mmoja ambao wakati mwingine huwa wanaamua matokeo. Kwa tunamzungumzia siku moja hapa Seif Karie.
Yaani wale karibu nusu ya timu ni wachezaji wa ligi kuu.
Yaani waliocheza ligi kuu.
Nusu waliopanda nao. Ndio ninaposema hivyo kwamba yani wana uzoefu na ligi kuu. Kwa sababu walisajili timu nyingine yenye uzoefu wa ligi kuu wakachanganya na timu yao iliyopandisha
Kutoka ligi daraja ya kwanza.
kutoka ligi daraja la kwanza, wakatengeneza combination.
Ndio unaona kina Seif Karie hao. Yes. Unamwona kina Misimcha. Nafikiri Hamisi.
Amesimcha Viali.
Viale huyo bwana.
Alicheza Azam, kashacheza ligi kuu sana.
Fundi huyo.
Kwa nafikiri mseto huo kwa kiasi kikubwa, na mwalimu pia ambaye sio mgeni na ligi kuu. Sio mgeni kabisa na ligi kuu.
Sio mgeni na ligi kuu.
Imekuwa faida kwao kuweza kupata matokeo katika uwanja wa nyumbani. Lakini bado nafikiri mmoja kati ya vipimo vikubwa kwa wao kufanya vizuri uwanja wao nyumbani ni dhidi ya Simba. Simba ambayo ni ya moto hivi sasa.
JKT aliona kilichomkuta pale pale.
Ni ya moto hivi sasa, na wametoka katika tournament ambayo nafikiri imekuwa ni kama warm up nzuri sana kwa wachezaji kuelekea katika viporo ambavyo wanaenda kucheza katika ligi kuu. Nafikiri itakuwa ni mechi nzuri sana as long as ligi ilikuwa imesimama muda mrefu na watu walikuwa wanaisubiri ligi kwa hamu kubwa sana kuona mnyama namna gani atarejea katika kumalizia viporo vyake na kuongeza ushindani kwa Yanga ambao wameonekana kuwa na rekodi nzuri sana mpaka hivi sasa katika VPL.
Kiu. Mchezo mwingine wa kipolo kesho, KMC dhidi ya Namungo.
Bonge la game.